Kwa majina naitwa Solomon Frank Kasaba, katibu wa CCM mkoa wa Morogoro. Zoezi la uandikishaji, kimsingi zoezi limekwenda vizuri sana katika mkoa wetu wa Morogoro. Wananchi wameitikia kiasi cha kutosha, wameweza kujitokeza na kuandikisha katika daftari la wakazi mpaka zoezi linamalizika. Asilimia 96.7 ya wakazi waliokusudiwa kuandikisha kwenye daftari hilo wamejiandikisha. Kwa lugha nyepesi, wako tayari kwenda kushiriki katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba. Tunawapongeza sana wakazi wa Morogoro kwa kuitikia wito huo. Namba hiyo imedhihirisha wazi utayari wa wananchi wa mkoa wa Morogoro kwenda kuchagua viongozi wanaowataka siku ya tarehe 27 ya mwezi Novemba. Na kwa kuwa lililomalizika ni zoezi la uandikishaji, tutoe wito kwa wananchi, bado lipo jukumu lingine la kwenda kutazama majina ambayo yatakuwa yameshawekwa kwenye mbao za matangazo katika maeneo walikojiandikishia ili weza kujua kama jina limekaa vizuri au kuna marekebisho yoyote. Kwa wakashiriki katika zoezi hilo. Lakini pili, wajiandae kwa ajili ya tarehe 27 kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi wanaowataka. Tunatumaini kwamba kwa mwitikio ule ule ambao wananchi walijitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji, vivyo hivyo hamasa ile ile tutaitumia kuhakikisha kwamba kila aliyejiandikisha anapata fursa ya kumchagua kiongozi anayemtaka. Tulifanya ziara katika wilaya ya Kilosa, lakini ikiwa ni sehemu tu ya wilaya nyingine, lakini tumefanya ziara mkoa mzima wa Morogoro. Lakini kati ya jambo ambalo limetuvutia, Kilosa ni moja ya wilaya kubwa ambayo ilikuwa ina watu wengi ambao walikuwa wanapaswa kuandikishwa. Kati ya watu waliopata kuandikishwa pale Kilosa wameandikishwa wananchi wapatao 328,511, ikiwa ni asilimia 92.6 ya malengo. Kwa ni mafanikio makubwa sana. Kwa tumeona mwamko mkubwa kwa wananchi wa Kilosa katika kuhakikisha wanatumia haki yao ya katiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Hilo pia tumejifunza kwa namba ilivyokuwa kubwa. Kama hamasa ingekuwa sio ya kutosha, tusingetarajia kupata idadi kubwa ya kiwango hiki.